Alhamdulillahi rabbil alamin wa nusalli wa nusallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Kiswahili Halaqah. Kama tulivyokutaarifuni hapo kabla, tunaye muadham ndugu yetu, shekha wetu, mudaris wetu kwa kila mara. Wengi wetu tunampenda kwa kumfuata katika vipindi vyake tofauti ya kijamii. Kwa kweli kuzidi kutuelimisha kwa njia nyingi huwezi kuelimika kutoka kwake, na tunamfuata sana, na huyo ni moyo wa kuonyesha mapenzi baina yetu.
Bajama numva ari ngaho. Ninaniriye bahora baduhamagara mawaidha ku telefone.
Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie kazi zako hizi unazozifanya azikuwekee katika mizani ya hasanati zako hiyo siku ya mwisho.
Amin ya Rabb.
Amasaha urashobora gutanga inomero zawe bakaza.
Ndugu zangu Waislamu, hii ya leo Sheikh wetu Othman Maalim ili aweze kujiunga nasi japo kwa muda mfupi, atufikishie mawili matatu katika yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha kwayo, na ni mada ambayo kwamba inatuhusu sote jamii, kama jinsi mara kwa mara nikimfuata shekhe wangu aliweza kutufahamisha kulingana na kisa chake ya ndugu yake wa huko Burundi, ambaye kwamba kila mara alikuwa akijipatia mtoto wa kiume anafurahi sana kusema kwamba kapata simba, kapata mwingine, kapata simba mwingine mkubwa. Baadaye jamaa alikuwa mnyonge maki na shekhe, alipoulizwa akasema kwamba simba wale wameanza kumtafuna. Sasa shekhe, kwa kweli simba wale hivi sasa walijielekeza huku Marekani, ambapo kwamba wamezidi kuwa na meno makali, na tungependelea mara kwa mara uwe na sisi ili tuweze kuzikokota simba hizi ziweze kurudi katika mstari wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda yule mzee jamaa yako akapata faraja kidogo na kuweza kujigamba kama jambo kabla.
Unless if you wanted to stand.
Kweli shekhe, tutakuwa na mengi, wengi tunakufahamu na wengi tunakufata. Ningependa tu kukaribisha uweze kutufikishia yale ambayo kwamba uliokuwa umeandalia kwa siku ya leo. Tafadhali shekhe. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Wa ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha al-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Baada ya kumshukuru na kumtakia rehma, kumsalia, Shukuru Allah, kumtakia rehema Bwana Mtume na kumsalia na ziada za kheri kumwombea. Nimefarijika sana kwa siku yetu leo kupata tena fursa ya kuongea na ndugu zangu huko Marekani na kote ulimwenguni wanaonisikia. Tunabudi kutoa wito tuzidi kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuilinda dini yake na itikadi yake kwa kuilingania kwa njia nzuri ya kheri kama alivyotuasa katika Qur'an, waltakum minkum ummah yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Vile tumshukuru kwa neema zote alizozituneemesha, ikiwa neema ya Uislamu hasa na neema nyingine ya amma tunazoziona na tusizoziona, kwani neema zake ni nyingi, haziwezi kuhesabika, kama anavyosema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mkizihesabu mkataka kuzidhibiti neema zake hamuwezi kuzifikia idadi. Basi Mwenyezi Mungu ametukuka na anapasa kusifiwa na kuhimidiwa na kutumikiwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuagiza kila wakati tuwe ni wenye kuhusiana kama ilivyokuja ad-dinu nasiha. Na katika aya za Qur'ani vile vile zimetuhimiza sana suala la kuhusiana na kupeana maneno na kunasihiana kama ilivyokuja katika Surat Al-Asr. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aya hizi zinaeleza kwamba wanadamu wako katika hasara, wote watakuwa katika hasara isipokuwa waliobeba sifa hizi nne zilizosemwa katika sura hiyo, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Hasara haitowapata wale walioamini na kutenda matendo mema na mazuri, watawasau bilhaqi, na wale wenye kuhusiana na kuelezana na kuaidhiana mambo ya haki, watawasau bisabri, na wale wenye kuhusiana na kuelezana na kupeana mawaidha juu ya subra na mafanikio ya dini. Kwa hiyo suala tunalolifanya au tendo tunalolifanya sasa hivi na jambo tunalolitenda sasa hivi la kuhusiana na kunasihiana ni jambo linalostahiki kusifiwa na jambo linalostahiki kuenziwa na kutangazwa kwa waumini wote walifanye, kwa sababu ndiyo dini na maneno ndiyo yanayomtoa mtu katika hali yakampeleka katika hali nyingine, hasa maneno ya kheri yaliokuja katika kitabu na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue nafasi hii basi niingie katika maudhui yetu ya leo kama tulivyotangaziwa katika mada ambayo tutaizungumza kwa siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Niiweke katika meza hii ili tupate kuijadili sote kwa pamoja na ili tupate kunasihiana kutoka katika chini kabisa ya nyoyo zetu kwa ukweli kabisa na uwazi, ili tupate manufaa, tupate njia, tupate mwangaza wa kuweza kuiona njia iliyokuwa ya haki tuweze kuifuata, na vile vile tupate kuona tulipoteleza, tulipoharibikiwa na tulipoharibu wenyewe, ili tupate kutengeza na kukaa katika mstari wa sawa. Biidhnillahi tabaraka wa taala, naifikisha ala masami'ikum, katika masikizi yenu, mada na maudhui ya leo iliyobeba unwani ya rafiki mwema na athari zake. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikie atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Furqan, sura hii ambayo ndiyo itakayokuwa muntalaq wa maudhui yetu ya leo ndiyo itakayokuwa kifunguzi na ufunguo wa maudhui hii ya faida ya rafiki mwema au rafiki mwema na athari zake. Tutaondokea katika aya inayosema wa yauma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami fanuzzila al-malaikatu tanzila. Suratul Furqan. Na aya hii ni maarufu sana, na sura yenyewe kwa Waislamu ni sura ambayo kila wakati inasomwa katika hafalati mbalimbali, katika Qur'an, katika sala, katika mambo yoyote ya mikusanyiko, mawaidha mbalimbali. Tumeisikia aya hizi au aya hizi tukufu zikisomwa kwa waumini. Lakini kwa siku ya leo inshallah tutaondokea ili tupate mada na maudhui yetu ya leo katika sura ambayo tumeitaja. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzzila al-malaikatu tanzila. Kwa wale wenye kufuatilia aya ni nambari 25 mpaka tufike mpaka aya nambari 29 au 30. Tuanze 25 mpaka 30. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzzila al-malaikatu tanzila. Al-mulku yawma'idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirina 'asira. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Aya hizi zinamaanisha nini na kwa nini tukazianza kabla ya kuingia moja kwa moja katika maudhui? Hizi aya zinamzungumzia rafiki na faida yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza hali itakayokuwa siku ya Kiyama. Siku watateremshwa malaika kwa wingi, moshi utaonekana mkubwa sana, na siku kama hiyo mbingu zitachanika. Siku kama hiyo ufalme utakuwa ni wake peke yake, hachangii na mtu yoyote mwingine. Siku hiyo itakuwa ni ngumu kwa waliokanusha makafiri, na siku ambayo atauma vidole yule dhalim aliyedhulumu, na atakuwa na majuto makubwa huku akisema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laiti ningechukua njia aliyokuwa nayo mtume nikaifuata ikawa ndiyo njia yangu. Ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalilan, laitani sikumfanya mtu fulani ndiye rafiki yangu. Laqad adallani, huyo ndiye aliyenipoteza, ani dhikri, hata kumkumbuka Allah na kukumbuka dini yake, yeye ndiye aliyenipoteza nisiweze kuiona haki. Baada idh jaani, baada ya kunijia. Wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, na shetani siku zote humuingiza mwanadamu pahala pabaya, alafu akamwacha mkono akamwondokea. Kwa nini anajuta huyu mtu akisema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila? Ulama tafsiri wamezungumza baadhi ya asbabu ya nuzul katika aya hizi, wakisema kwamba alikuwepo bwana mmoja ambaye alikuwa ni kafir mkubwa sana na alikuwa ni mpinzani mkubwa sana wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana naye alikuwa na rafiki yake. Sasa siku moja akataka kumwalika Bwana Mtume katika chakula, ima ni cha mchana au chakula cha usiku, kwa ajili ya kumuonyesha Mtume kwamba yeye ni mkarimu. Lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafahamu vita na ubaya wa bwana huyu na maneno yake machafu na ukafiri wake mkubwa, Alimwambia kwamba mimi sitoweza kuja kwako kutokamana na msimamo wako 1, 2, 3, lakini ingelikuwa umesilimu na ni mtu mzuri, hili lingekuwa faida kubwa kwako, na mimi nisingetaraddad kuja kwako kwa ajili ya kujumuika na wewe katika chakula. Yule bwana akaona, kumbe sababu yenyewe ni mimi kusilimu tu. Kamuuliza Mtume, nikisilimu utakuja kula kwangu? Akamwambia bila shaka nitakuja kula kwako. Akamwambia basi ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Basi kama kusilimu ndo kutakufanya wewe uje kwangu kula chakula, basi mimi nishasilimu, njoo ule Muhammad. Na Mtume kwa kweli akaenda kwake kula chakula baada ya kusilimu kama wanavyotaja ulama utafsir. Sasa rafiki wa huyu bwana aliposikia habari za Uislamu wa rafiki yake ambaye alikuwa ni mwenzake katika ukafiri, akaona vibaya sana na akatoa maneno makali yaliyomfikia rafiki yake aliyemwalika Mtume na aliyesilimu. Akatoa maneno kwamba wallati wal Uzza, na hapa kwa miungu ya Lati na Uzza, usinikaribie tena wewe rafiki yangu, wala usiwe pamoja nami tena katika maisha yetu, wala usiniguse wala usinisemeze. Mimi na wewe urafiki ufe kuanzia ulipotamka shahada na kumfuata Muhammad. Na kama unataka urafiki urudi katika hali kama ya zamani, basi alaika an takfura bi Muhammad, huna isipokuwa umkufuru Muhammad, na ukisha mkufuru Muhammad umtemee mate katika kipaji chake cha uso, na urafiki utarudi kama tulivyokuwa zamani. Pale pale yule bwana akafikiria kuhusu maneno aliyoambiwa na rafiki yake, yakfura bi Muhammad wa an yabsuqa ala wajhi, mkufuru Muhammad amtemee mate ndio urafiki urudi, vinginevyo asitarajie tena kwamba urafiki utakuwepo. Huyu bwana akawaza sana kuhusu kufuata maneno ya rafiki yake au kuendelea kuwa Muislamu. Mwisho wake shetani akamzidi na huyu bwana akakufuru, kumkufuru Mtume Muhammad, na hakutosheka na kumkufuru, akamtafuta yuko wapi na akamtemea mate katika kipaji chake cha uso. Ulama utafsiri wanatuambia ndipo iliposhuka aya hii, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzila al-malaikatu tanzila al-mulku yawma'idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirina 'asira wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ndio siku atakayouma vidole dhalim na aseme bora ningechukua ile ile njia ya Muhammad na nisingebadilika kutokamana na haya yaliyonisibu leo, kutokana na hiki ninachokiona leo. Kumbe kuokoka kwangu ilikuwa ni kule kule kumfuata Muhammad na kuwa katika dini yake ya sawa. Lakini kumbe hali hii ya leo imenisibu kwa sababu ya kumuitikia rafiki yangu. Ole wangu mimi, nisingefika hapa isipokuwa ni rafiki ndiye aliyenifikisha. Tuondoke kidogo katika aya hii, turudi katika bustani kubwa la mada ya rafiki mwema. Bila shaka wasikilizaji, ndugu zangu Waislamu, hapa kidogo mtakuwa fikra zenu mmeshaziweka sawa na kunifahamu kwamba kumbe rafiki ana umuhimu mkubwa sana na anacheza dauri na pati kubwa sana katika maisha ya rafiki yake, na ndiyo maana Qur'ani ikawa inasimulia juu ya rafiki wawili, mmoja ambaye ameathirika akhira yake yote imekuwa mbaya kwa sababu ya kufuata mawazo na fikra za rafiki yake, kwa sababu tu alikuwa na rafiki mbaya. Rete angekuwa rafiki huyo angemuhimiza kuendelea na msimamo uliokuwepo, basi yasingemkuta haya. Turudi sasa katika bwawa hili kubwa, tuogelee, tupate kufahamu wazazi na Waislamu tunatakiwa tufanye nini ili tupate kulisibu jambo la kuwa na rafiki mwema katika maisha yetu. Bila shaka sisi ni wazazi sasa hivi, tuna watoto, na kama hatuna watoto basi tunatarajia kupata watoto, na hata kama hatuna watoto lakini tuna jamii tunailea, Sisi kwa njia yoyote ni walezi, tukiwa mashehe, tukiwa watu wa kawaida, tukiwa walimu, tukiwa wazazi majumbani, tukiwa madirekta kazini, tukiwa watu wa aina yoyote, lazima tuna watu tunawalea. Na kama tuna watu tunawalea, tunapaswa kuwalea watu katika akhlaq za ubora wa kiwango. Miongoni mwa ubora wa kiwango ni mlezi kumtafutia anayemlea rafiki mzuri wa kuandamana naye, kwa sababu rafiki ana athari kubwa sana katika maisha. Waarabu wanasema man jalasa janasa wasahibu sahibu. Man jalasa, yeyote mwenye kukaa na mtu, janasa, huambukizwa na kuambukizwa na rafiki yake kile kilichomzunguka rafiki yake, na yeye kikawa ni chenye kumwingia. Ukamwona yeye na rafiki yake ni gora moja, wako sawa sawa, huwezi kuwatenganisha kutokamana na tabia walizokuwa nazo. Ndio maana Wamasri wanamsema, wanasema kulli man tusahib au lak man ant, niambie unafuatana na nani na mimi nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani. Niambie rafiki yako ni nani, na ukinitajia rafiki tu mimi nishakujua, nimeshafahamu wewe ni mtu wa aina gani, kwa sababu alivyo rafiki yako ndivyo utakavyokuwa wewe. Uli man tusahib au lak man ant, niambie sahibi yako ni nani na mimi nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani. Ndio maana mmoja katika washairi aliwahi kusema anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, usimuulizie mtu, umuulizie rafiki yake ni nani. Ni msemo unaofanana na ule wa pili wa kwanza. Fa kullu qarin bil qara'in, kila rafiki huwa anamuiga rafiki yake, sahibi yake, kwa sababu ni mtu wa karibu sana naye na ndio role model yake katika maisha. Na ndio maana Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq urafiki wao ulifana sana, kwa sababu alimfuata Mtume katika 1, 2, 3 mpaka mwisho, na mpaka Qur'ani ikataja hasa juu ya swala hili, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Haya yote yalikunywa Sayyidina Abu Bakr kutoka katika mashrab aliyoyaandaa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi suala la mlezi miongoni mwa mambo makubwa ambayo anaghafilika nayo leo Muislamu ni kumwandalia mtoto wake marafiki wazuri wanao sahibiana naye, suhubiana naye, ishi nao pamoja na watakaokuwa wanamwelekeza, kwa sababu rifqatu su, marafiki wabaya yanaathiri sana, hasa pale mtoto anapokuwa balidu dhaka, mtoto kidogo ubongo wake haukukomaa vizuri, anakuwa mwepesi wa kuvutwa na wenzake. Mtoto anapokuwa itikadi yake na akida yake haikuiva vizuri na yeye mwenyewe hayuko active, ni rahisi yeye kuvutwa na wenzake, si rahisi yeye kuwavuta wenzake. Kwa hiyo ndio maana hata vijana wetu wanaotoka Afrika wakaenda Ulaya na Marekani, kama ulivyotanguliza katika kisa cha wale simba waliokuwa wanamtafuna yule baba, ni kwamba Waislamu walilizungumza swala ile, ulama wakasema hata vijana wa Kiislamu wanaokwenda Ulaya na Marekani wanatakiwa wawe na itikadi sahihi katika Uislamu wao, wawe wameshiba Uislamu mzuri wa kisawasawa, na wanaweza kuresist, yani wanaweza kupigana na yale matamanio na shahwa na ile culture ya kimagharibi isiweze kuathiri, kwa sababu katika Afrika kuna culture yao na maisha yao. Huku sio sana ukawaona watu labda wanatembea uchi wa mnyama, sio mara nyingi sana, lakini Ulaya na sehemu nyingine kuna wakati mtu anaweza ukamwona hata nyumbani kwake anatembea uchi, wala hana habari yote, nje kabisa, au kuna mambo yanafanyika jahara na hara. Sasa mtu asipokuwa na itikadi iliyokuwa safi na mafunzo yaliyoelekeza vizuri, ni mara moja kupotoka. Na ndio maana vijana wetu wengi waliohamia Marekani na wapi wamefika huko wamezama katika dimbwi, kwa sababu wanaona hapa sasa ndo tumefika, kile nilichokuwa nikikitafuta muda mrefu nimekipata hapa, na hakuna mtu ataniondoa hapa kutokamana na yale anayoyaona kule. Lakini yote ni malezi.
Malezi yanaanzia pahali ambapo lazikani kama mtu atamlea mtoto wake katika hali njema kabisa, kila kitu kitakwenda vizuri na mambo yatakuwa mazuri na hali zote zitabadilika, na ulimwengu huu utakuwa ni pahala pazuri pa maisha, kwa sababu akhlaq za Muislamu zitakuwa zimetawala na ndizo zilizofanya watu wakawa wanapendana. Basi mwenye kulea yeyote akumbuke kwamba yeye ni mchungaji na ataulizwa siku ya Kiyama kile anachokichunga. Hadithi ya Mtume sahihi inasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kullukum ra'in, nyote ni wachunga. Wazazi, walimu, walezi wanachunga na wataulizwa siku ya Kiyama kile walichokichunga. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kwa hiyo hawa watoto na kizazi chote hiki tutaulizwa tumekichunga vipi, na miongoni mwa mambo muhimu ambayo kama tunataka tuepuke ile fitna ya watoto ni kuwaandalia marafiki wazuri ambao wataandamana nao katika mambo mazuri yanayosifiwa na yanayohimidiwa, yanayotukuzwa, sio mambo machafu ambayo yanamfanya mtu anakuwa kila wakati anadharaulika katika jamii. Katika Qur'ani vile vile Al-Imam Ibn Kathir anasema alipoitafsiri aya inayosema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Sikiliza hii aya nyingine inalenga urafiki vile vile. Marafiki, al-akhillau, marafiki, na khilli ni urafiki mkubwa ule wa ndani kabisa, best friend, yule rafiki ambaye anamuita rafiki yake ya ana, ewe mimi, yani rafiki yake ni kama yeye na rafiki yake unaonekana hakuna tofauti yoyote. Nasema si rafiki yangu huwa ananiita mimi njoo, kwa sababu yeye anachokipenda, anachokiwaza, anachoishi nacho, kinachomuathiri ndicho hicho hicho kinachokuwa katika maisha ya rafiki yake. Kwa hiyo yeye na rafiki yake ni kitu kimoja, kama wanavyosema Waswahili ni chanda na tete. Basi Allah anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin, marafiki siku ya Kiyama watakuwa maadui wakubwa. Kwa nini wawe maadui? Kwa kile kilichokuja natija ya urafiki wao. Kama haukuwa rafiki mzuri, itakuwa ni uadui, kama tulivyouona uadui wa kwanza, mtu akijuta kwa nini alimfuata rafiki huyo. Sasa marafiki watakuwa maadui siku ya Kiyama, lakini illa almuttaqin. Al-Imam Ibn Kathir anasema kullu sadaqa, kila urafiki tatakunu waba, tatakunu fitna, itakuwa ni urafiki wa fitna na urafiki mbaya, na utakuwa ni majuto, itakuwa hasra yaum al-qiyama, utakuwa ni majuto makubwa siku ya Kiyama, isipokuwa urafiki wa watu wema, wa waja wema, marafiki wazuri, fa innaha baqiya, urafiki huo utaendelea kubaki mpaka pale mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoamua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona simu ya Sheikh imetoka kwenye line kidogo, najaribu kumrudisha samahani.
Hello.
Karibu Sheikh.
Naam, urafiki utakao kuwa una msaada na urafiki utakuwa umebakia ni urafiki mzuri. Sasa kuna haja ya kumtafuta rafiki mzuri, kwa sababu binadamu hawezi kuishi peke yake, na kama tulivyosema, man jalasa janasa, mwenye kukaa na mtu huathirika na hupata yale makole yake na huifuata zile tabia zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza mmoja katika hadithi akasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, hakika rafiki huwa yuko katika mwendo na dini ya rafiki yake, basi atizame mmoja wenu nani wa kumfanya rafiki. Atizame mmoja wenu rafiki wa kumfuata ni nani. Na hapa ndipo tunapolipata suala zima la wazazi kuwa very careful na watoto wao, na wazazi wenye akili huwa wanawapangia mpaka watoto wao nani wa kufuatana naye. Usifuatane na huyu, usifuatane na yule, lakini fuatana na mtu fulani. Mimi nataka watoto wangu wakicheza wacheze na watoto wa fulani, au majirani wanaopaswa kucheza na majirani watoto wangu ni familia fulani. Ndio maana kila kitu kinaanzia mbali sana, mpaka hata katika masala ya ndoa suala hili linagusa, kwa sababu hakuna sahib au rafiki mkubwa zaidi kama mke pale nyumbani. Na ndio maana ulama wakasema azawaju huwa ajmalu rihlatin wa akhtaru rihlatin ala al-itlaq. Azawaju huwa ajmalu rihlatin wa akhtaru rihlatin ala al-itlaq, yani ndoa ni safari nzuri sana, lakini ndoa vile vile ni safari ya hatari kuliko safari zote. Kwa sababu gani? Pale unapokwenda kumchagua mke utambue kwamba umemchagua mwenzako, rafiki yako, sio rafiki wa muda mchache. Maana hawa marafiki wengine unaweza ukawa naye tu shuleni, baada ya miaka fulani mkaachana na msionane tena. Rafiki yako unaweza kuonana naye tu college au sehemu yako ya kazi au pahala popote tu, lakini mke ni rafiki ambaye unatakiwa au unatarajia kuishi naye umri wako wote mpaka kufa kwako. Kwa hiyo naye ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutufunza namna gani ya kumchagua mke bora, kwa sababu ndiye rafiki muhimu sana katika maisha. Ndio zimekuja hadithi mbalimbali, zimekuja makatazo mbalimbali, makemeo mbalimbali, zimekuja hikma mbalimbali juu ya suala hili kwamba nani umchague, sio tu umemwona mzuri, sio tu umemwona labda ana hela, sio tu umemwona, angalia aliyekuwa na tabia njema. Ndio Mtume akasema katika hadithi, tunkahu almar'atu liarba'in limaliha lijamaliha lihasabiha walidiniha fadhfar bidhati dini taribat yadak. Mwanamke huolewa kwa mambo manne: kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ya nasaba, kwa sababu ya mali na kwa sababu ya dini. Sasa wewe Muislamu, chagua mwanamke mwenye dini ili ubarikiwe na upate faida. Usiangalie mali, usiangalie uzuri, wala usiangalie nasaba. Angalia dini, kwa sababu ikiwa dini ndiyo nzuri, kila kitu kitakuwa kizuri, na vitu vingine kukatazwa, lakini dini should come first na vitu vingine vitafuata. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia maisha yenu, hata mkizaa watoto watakuwa ni watoto wema, na hata watoto wakipata malezi kutoka kwa baba na mama kama huyu, wanatarajiwa kwamba wawe ni watoto wema, kwa sababu tunaambiwa ma nahala walidun waladahu, hakumfundisha mzazi mtoto wake afdala min khuluqin hasan, kitu bora kuliko tabia njema. Tabia ndizo zinazotakiwa katika Uislamu, na Uislamu si kitu chochote, ni tabia tu. Uislamu ni tabia, na ndio maana Mtume akasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Muislamu aliyekamilika imani yake ni yule mzuri wa tabia. Kwa miongoni mwa kukamilisha tabia za watoto ni kuwatafutia mazingira ya kuwa na masahibu na marafiki wema. Mara nyingine unaweza ukaona katika familia ni nzuri, baba ni mzuri, ni mtu mwenye tabia nzuri, mama ni mzuri, mtu mwenye tabia nzuri, lakini vipi anatokea mtoto wao akawa mbaya, mwenye tabia mbaya, mpaka watu wakawa wanajiuliza amemwiga nani huyu mtoto kati ya wazazi wake, wakati tunaona wazazi wake ni watu wazuri. Na hapa ndipo unapoona sasa athari za marafiki wabaya, kwa sababu walimu wazuri wako nyumbani, lakini baba na mama wanakaa na mtoto muda mchache tu. Anapotoka sasa, wale marafiki ndio watu wanakuwa walimu zake, na ni walimu waliobobea katika mafunzo mbalimbali. Wengine wana PhD katika ufuska, wengine wana madoktora, wana kila aina za vyeti vilivyokuwa vya hali ya juu katika kuwafundisha wenzi wao. Tunaona mtoto nyumbani kwao hakuvutwi hata sigara, lakini mtoto yeye ni chain smoker kutokana na yale malezi anayoyapata kwa rafiki zake. Utaona wazazi wake ni watu wanasali vipindi vitano, utaona mtoto yeye ni tariku sala. Utaona mtoto yeye ni mtu fasik wa kila, hakuna dhambi hata moja ambalo hajawahi kulifanya miongoni mwa madhambi. Hakuna dhambi hata moja ambayo ni katika kabair, madhambi makubwa hajawahi kulitenda. Yote ameshayamaliza mpaka anatafuta mengine mapya ili awe wa mwanzo kuyatenda, kutokana na mafundisho ya marafiki na mkusanyiko wa watu ambao anafuatana nao na kukaa nao katika maskan, wakati wazazi wake au familia yake ni family yenye utu inayosifika na wamemfundisha katika mafundisho mazuri kabisa. Kwa hiyo tunasema kwamba marafiki ndiyo wanaompeleka mtu pahala pabaya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anatupa mfano juu ya suala la rafiki mzuri na athari zake. Anasema mathalul jalisi salih wa jalisi su, mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya ni huu hapa. Usikilize mfano wa rafiki mzuri kwanza. Anasema jalisu salih, rafiki mzuri unayekaa naye, unayeishi naye, unayeandamana naye, kahamili misk, kahamili misk, ni kama muuza uturi, muuza manukato, muuza mafuta mazuri. Rafiki mzuri ni kama muuza manukato. Imma an yahrik wa imma an tashtari minhu wa imma an tanala minhu raiha au rihan tayyiba. Kuna mambo matatu utayapata kutoka kwa rafiki mzuri. Ima atakugaia kichupa cha manukato utatumia, na kila mmoja anapenda harufu nzuri kama alivyokuwa akipenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ima atakugaia, ima utanunua kutoka kwake ukiwa naye, maana ni rafiki yako. Ufika pahala akakugaia, au wewe mwenyewe ukanunua kutoka kwake, kwa sababu kila wakati uko naye. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, au asikupe wala usinunue, lakini kwa sababu anauza manukato, wewe utapata ile harufu nzuri kila wakati, unaburudika kwa kuisikia. Huu ndio mfano wa rafiki mzuri aliyoupiga Bwana Mtume, kwamba kila wakati faida zake, athari zake zitakuja tu kwako, kwa sababu uko karibu sana na yeye. Wajalisu su, na rafiki mbaya. Rafiki mbaya alisema Mtume, kanafikhil kir, ni kama unapoingia katika kiwanda cha kuchoma vyuma, kuna yule mtu anaitwa Haddad, mchoma vyuma. Kuna fuko pale anapolipuliza kuna moto unawaka ili kupata kulainisha vile vyuma vyake. Sasa katika operation ile inapoendelea, kuna harufu inatoka pale, harufu yenyewe ni mbaya na moto unawaka. Sasa mwenye rafiki mbaya, Mtume sala salam kapiga mfano ni kama kuandamana na Haddad, ambaye ima yatatendeka mambo mawili kutokana na usahibu wako kwa rafiki huyu. Imma yahriqa thiyaba, akuchomee nguo zako. Ukishakuwa umechomewa nguo utakuwa huna la kuvaa, umeumbuka. Wa imma an tanala minhu riha muntina, na kama hutounguza nguo zako, basi utasikia na kupata kutoka kwake harufu mbovu yenye kunuka, ambayo kila mmoja bila shaka akisikia harufu mbaya anafunga pua yake kwa ubaya wake. Huu ndio mfano aliyoupiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa anatuhimiza moja kwa moja kwamba tujiepushe na marafiki wabaya na tuwe ni wenye kutafuta marafiki wazuri.
ambao watakuwa ni wenye kutupeleka pahala panapostahiki. Angalia hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda siku ya Kiyama, atakuwa pamoja na rafiki yake. Maana huwezi kuwa na rafiki na usimpende. Ukishakuwa na yule unayempenda siku ya Kiyama, ndiye mtakuwa pamoja naye. Akiwa pahala pazuri, utakuwa pahala pazuri. Je, akiwa pahala pabaya, utakuwa pamoja naye pahala pabaya. Kwa hiyo tizama mtu wa kukupeleka pahala pazuri, kwa sababu dunia ni transit, tunapita. Chagua rafiki mzuri. Sasa katika mada yetu hii vile vile kuna angalizo, kuna tambihi tunapeana kwamba haina maana kwamba kwa hili tuwe tunajitenga na watu ambao wanahitaji kuelimishwa na kufahamishwa na kupewa mawaidha. Unaweza mtu ukachanganyikana na watu ambao sio wazuri kwa ajili ya kuwabadilisha. Unaweza mtu ukachanganyikana na watu ambao hawana sifa nzuri kwa njia ya kuwafanyia dawa. Hili ni jambo ambalo ni tanbihi, lazima tulizungumze katika kutafuta watoto wetu na kuwatafutia malezi mazuri katika urafiki mzuri. Unaweza ukachanganyikana nao. Ni kweli kabisa kwamba innal bahaima ala ashkaliha taqa, ndege wote huwa wanaruka for the same feather. Ubawa ule ambao huwezi kuona kunguru anaruka na kunguru na pamoja na njiwa, wala huwezi kuona njiwa wanaruka pamoja na kunguru. Kunguru utaona wanaruka kundi na njiwa wanaruka kundi, na ndege hawawezi kuruka wakawa wamechanganyikana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lipo na ndilo linalozungumzia ule urafiki wetu. Lakini vile vile Muislamu kama mlezi anaweza akajichanganya na watu ambao sio wazuri kwa njia ya kuwatoa katika ile hali, kama alivyofanya Saidina Ibrahim alipokwenda moja katika sehemu alizohamia Iraq, akawakuta watu wanaabudu jua na yeye akaingia, ilikiwa likitoka jua anasema, kutoka mwezi anasema hadha rabbi, ukipotea sema Mungu yuko wapi? Sasa mimi jamani nataka kufanya ibada. Kumbe alikuwa anawafundisha wale kwamba hivi vitu havistahiki kuitwa Mungu kwa sababu vinakuja na vinaondoka. Sasa hakiwepo Mungu ndio mtamuomba. Sasa na Mungu anatoweka. Sasa wakati wa dhiki yeye ameshatoweka na nyinyi mnamtaka, itakuwaje masala haya? Ukisoma Qur'ani utapata kisa hiki, hadha rabbi hadha akbar, alipoliona jua. Na haya yote ni mafunzo baada ya kuchanganyika na watu washirikina na watu ambao wanaabudia vitu ambavyo havina msingi, na baadaye akawapa dawa na akawafahamisha lengo lake ni kitu gani. Kwa hiyo Sayyidina Abi Hanifa vile vile alitupa mfano mzuri wa marafiki au wa kuchanganyikana na watu wasiokuwa wazuri, lakini kwa njia ya kuwatengeza. Sayyidina Abi Hanifa alikuwa na jirani ambaye alikuwa mlevi na alikuwa akilewa sana huyu kijana mpaka akawa hajitambui, na usiku akawa anapiga kelele usiku kucha, majirani hawalali kwa sauti zake. Na moja katika kelele alizokuwa akipiga alikuwa akiimba akitoa mashairi, anasema adauni wa ayu fatan adau, yani maana yake wamenitupa, hawanithamini, lakini mimi ni golden boy, wananitupa mtu kama mimi, mtu mwenye faida kubwa katika jamii. Basi kelele zile zinaanikiza mtaa mzima. Kuna siku alikamatwa huyu alinda usalama, wakampeleka kama mfano katika kituo cha polisi. Kupelekwa kule, Imam Abi Hanifa usiku ule ulipita bardan wa salama, hakuna kelele. Akauliza, mbona leo kijana hatumsikii kupiga kelele? Akapewa habari kwamba yule kijana amekamatwa na amewekwa katika chini ya ulinzi. Pale pale asubuhi kulipokucha, baada ya salatu fajr, Imam Abi Hanifa akapanda kipando chake akaenda kwa qaidu shurta, yani mkuu wa kituo pale. Kufika wale wote walikuwa wanamjua Imam al-A'zam, wanamjua Imam Abi Hanifa. Wakamuuliza, kwa nini hukutoa amri Imam tuje sisi, unakuja wewe? Sisi ni watu ambao tunakuheshimu, tunakupa ikramu ya hali ya juu, kwa hiyo sisi ilikuwa utoe tu amri, sisi tutakuja kwako, lakini kwa nini umekuja? Akamwambia, la, mimi nimekuja Yupo kijana wangu hapa, rafiki yangu, mmemzuia, mmemfunga. Mkuu wa kituo akasema, vipi askari wangu mnamkamata rafiki yake Sheikh? Kwa fikra zake kafikiri rafiki yake Sheikh atakuwa Sheikh, rafiki yake Sheikh Imam Abi Hanifa awe nani sasa? Atakuwa kama yeye au chini ya yeye. Basi pale pale akawaagiza kwamba mtoeni, lakini askari wakatafuta mtu anayefanana na Sheikh pale kwenye kituo hawakupata. Kwambia hapa bwana, waliokuwepo ni walevi tu, hakuna mtu anayefanana kama nini standard ya Imam Abi Hanifa. Sema la, yupo kijana, akamueleza fulani fulani, ah, yule ni mlevi tulimkamata. Kabla ndo huyo huyo mlevi ndo nilokuja mimi kumuombea, nataka kwa hisani yenu mumtoe. Basi kwa heshima ya Imam, mkuu wa kituo akasema mtoeni, na kila ambaye alikamatwa siku ya jana atolewe, apewe ruksa na awe amesamehewa. Yule kijana akaona aliyekuja kumwombea ni imamu mkubwa, shekhe mkubwa, Imamu al-A'zam. Kufika pale akaona haya sana kwa kitendo alichokifanya Abi Hanifa, kwa sababu anamjua. Akamuita akamwambia, kijana, nimekuja kukuombea, twende nyumbani. Akamwambia panda kwenye kipando changu. Tena akampandisha kwenye kipando chake, wakaondoka. Wakati wanaelekea nyumbani sasa, yule kijana kimya, hazungumzi. Imam Abi Hanifa akamgeukia akamuuliza, wa hal adanaka ya fata, je kijana, nataka nikuulize swali. Je, tumekutupa hivi kweli sisi tumekutupa? Na anarudia yale maneno yake akilewa, adauni, wanantupa. Anamuuliza, je, hivi kweli tumekutupa? Kijana akazidi kuona haya, akamwambia, wallahi hamjanitupa, lakini mmechunga haki ya ujirani, na naahidi mbele ya Mwenyezi Mungu na nakuahidi na wewe Imam Abi Hanifa, sitolewa tena baada ya leo, mimi ulevi basi. Ikawa ni mwanzo wa kutubu kwake na kuingia katika hali ya wema, kwa sababu tu alikuwa anakaa karibu na watu wazuri, alikuwa anakaa karibu na watu wema, na watu wema nao waliamua kuamiliana na hawa watu, kuchanganyikana nao, na wakijua kwamba ipo siku watawatengeza na watarudi katika hali ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hata watu wabaya tuwe nao pamoja, kwa sababu sote hatujijui, tuna mapungufu yetu, lakini mtu akiwa na 60%, 50% kupindukia ya uzuri, tayari huyo insha Allah kwa uwezo wa Allah anaelekea pahala pazuri. Kwa hiyo kuchanganyikana na watu wabaya, iwe lengo ni kufanya dawa na kuwarudisha watu katika hali njema, lakini vile vile uwe una nyenzo, una tools za kuweza hiyo, kwa sababu unaweza ukasema unamchukua mtu utamrekebisha, lakini hatimaye akakurekebisha wewe. Na ndio maana tukasema lazima mtu mwenyewe awe anajijua, awe anazo zile tools, yani asliha ambazo zinaweza kumcontrol katika mambo ya itikadi, na awe brave kwa kiasi, intelligent kwa kiasi ambacho anaweza akaresist baadhi ya fikra chafu ambazo zinapitishwa kwake na mawazo mabaya ambayo anayapata, na anaweza akayaepuka kwa kiasi gani. Kwa haya machache kwa siku ya leo, nisiwachoshe sana wasikilizaji wangu watukufu, ndugu zangu Waislamu, labda mtakuwa mna istifsari zozote, mna maswali yoyote, niache huu muda ambao utakuwa umebakia ili tupate kuuliza mawili matatu, na inshallah siku yoyote ambayo tutapata tena fursa tutaweza kuendelea na darasa zetu hizi za halaqah ya siku ya Jumapili. Nitoe tu shukrani zangu za dhati kwa waandaaji wa halaqah na wote ambao wamechangia kwa njia moja au nyingine kufanikisha jambo hili, na kuwahimiza tu kwamba hili ni jambo la kheri, muendelee, na Mwenyezi Mungu inshallah awabariki nyote na ndugu zetu wote Waislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani nyingi sana za dhati kwako Shekhe, kweli kwa niaba ya waandalizi na vile vile ndugu zangu wasikilizaji, natoa shukrani nyingi sana kwako. Hatuna la kulipa isipokuwa tutazidi tu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie mwisho mwema, na vile vile asikufui wa amekufua pembeni yake Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rab.
Kwa kweli ndugu zangu wasikilizaji, na mengi Wamekaa wametulia wakikufata kwa umakini sana, na wakipendelea, hata mimi mwenyewe nikipendelea tu uendelee na niendelee tu na kusikiliza na kusikiliza kwa ukaribu.
Yote amin.
Ni faraja kubwa kusikiliza siku ya leo. Kama ulivyoturuhusu, ndio nitapenda kuwatangazia ndugu zangu wasikilizaji kokote pale walipo, kama wana suala, masuala moja, moja mbili tatu, wanaweza wakaziagiza kwenye namba zifuatazo. Simu zenu zitasalia kwenye mute, na kwa kuhofia fujo ambayo kwamba hujitokeza. Nitapenda tu kwa yule ambaye kwamba ana suala anaweza akaagiza suala lake ama akaniagizia ujumbe mfupi ili nifungue laini yake kwenye namba ya 512-627-7009. Aidha vile vile namba ya ndugu yangu Brother Omar ambayo kwamba ni 202-262-5134. Unaweza ukatuagizia ujumbe mfupi uweze kufungua laini yako uweze kuwasiliana na Sheikh. Na vile vile unaweza ukatumia group la Kiswahili Halaqah ambalo kwamba lipo kwa ndugu zetu wote. Unaweza ukatumia ujumbe wako hapo kwenye group hilo ukafungua laini yako. Karibuni kwa yule ambaye kwamba ana swala, karibu. Na wengi kwa kweli wamefurahia darasa lako Shekhe, na vile vile labda tu kwa utamu wa darsa wangependelea waendelee na kusikiliza tena na tena, lakini ndio muda hauruhusu, sababu na wewe vile vile una majukumu mengi, na tunashukuru zaidi kwa kweli kwa nimepokea swala naona yangu sasa Abubakar na
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam.
Sema kweli Sheikh Salum, sikuwa na swala lakini niliona itakuwa ni vizuri zaidi nikiingia mwenyewe bwana, nikitoa shukrani za dhati kwa Sheikh Othman Maalim.
Learn is easy for you to learn Arabic.
Ni Sheikh ambaye tumemfuatilizia muda mrefu kwa YouTube na tumefurahi zaidi leo mimi binafsi yangu kumsikia
Barakallahu fik.
And you can read it that way.
live, na alikuwa nataka niseme shukran, jazakallah khair, Mwenyezi Mungu akujaze khair, na tufikirie sisi zaidi,
I know, I remember one time I
Anta min ahli alkhair ya akhi Abu Bakr.
pata nafasi, ukipata nafasi inshallah tumtembelee na sisi jamani, mara kwa mara inshallah, tunahitaji zaidi kama Sheikh Salim ashawaambia.
cowboy,
Inshallah.
Kwa hivyo masheikh wote tuwatakia watupe na sisi time kila mwezi inshallah, mtupatie na sisi nafasi inshallah.
Da'wa. Barakallahu fikum akhi Abu Bakar, nimekusikia vizuri na inshallah tutalifanyia kazi hilo, na Sheikh Omar vile vile amesikia, amefarijika na mimi kwamba tunakumbukana kila wakati kwa dua na tuombeane dua inshallah, ili gurudumu la da'wa lifike pahala pazuri.
Before over there, they used to have a lot.
Akramakumullah akhi Abu Bakar, shukran jazilan lak.
swala la kufuatia naona linatoka kwa ndugu yangu Sheikh Achen Saif, lakini line yako sijui umetoka kwenye line ama na nakupata. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah pia Sheikh Tunakushukuru sana kwa darasa ambalo umetufikishia leo. Nilikuwa tuna suala lifupi la kuhusu mzazi, namna unaweza kumchagulia mtoto marafiki. Iwapo kama mzazi utamshauri mtoto kwamba marafiki ambao unaokwenda nao sio wazuri, halafu mtoto akakataa kabisa akazidi kushirikiana na wale marafiki, mzazi ufanye nini?
Naam. Naam.
Ndio swala langu.
Barakallahu fik. Swala alilouliza Sheikh hapo, jina lake sikulipata vizuri, ni swala muhimu sana na swala wajihi na sijui
Na Acheni, anaitwa Acheni.
achei. Tayeb. Bila shaka mzazi anatakiwa kila wakati kuwe kuna tawasul bainahu wa baina ibnihi, yani kuna kuwasiliana, mawasiliano yanatakiwa yawepo kati yake na mtoto wake, kwa sababu ulama wamependekeza katika ile kauli ya iliyokuja katika athar kwamba sahibhu sab'an adibhu sab'an rafiqhu sab'an, yani mlee kwa muda wa miaka 7, mpe adabu kwa muda wa miaka 7, sahibiana naye kwa muda wa miaka 7. Ukiangalia yote hiyo ni 21. Laibhu sab'an, yani miaka 7 ya mwanzo unacheza na mtoto, laibhu sab'an. Miaka 7 ya pili adibhu sab'an, unampa taalim, unampa mafunzo ya akhlaq, unampa mafunzo namna gani ya kuishi na watu, ndo hapo kuchagua na marafiki. Alafu sahibhu sab'an, miaka 7 ya mwisho unafuatana naye, yani unaandamana naye kumfundisha kazi za kufanya. Huu misamiati hii 7 7 7, kama tutaifanyia kazi tutakuwa na generation nzuri sana. Hii ni darsa peke yake kabisa, hii miaka 21, 7 ya mwanzo ucheze na watoto wako. Ukiipeleleza utaikuta katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo. Unamfanya mtoto na wewe unajifanya kama mtoto, unacheza na mtoto. Maana unaweza ukaona baba anacheza na watoto wake, na alikuwa akifanya hivyo mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingine akiingia mtu anamuona Hassan na Hussein wajukuu wa Mtume, amewaweka mgongoni, anatembea kwa miguu, mikono pamoja na magoti Rasulullah, na wajukuu zake wako juu ya mgongo, mpaka yule mmoja akasema, ni'ma rakbu rakibtuma, mmepanda kipando kitukufu mno nyie watoto. Na Mtume naye akajibu akasema, wa ni'ma alfarisani huma, na hao ni waja wema waliopanda kipando ambao hajawahi kuonekana. Na pia Saidna Umar namna alivyokuwa akifanya na watoto wake, akiingia anacheza nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ambayo ni maarufu imepokewa ya yule mtoto alikuwa akicheza na ndege Abu Nughair, Abu Umair, akimuuliza ma faala Nughair. Vitu vyote hivi vinaonyesha ile mawasiliano kati ya mzazi na mtoto ni muhimu sana. Kwa hiyo miongoni mwa umuhimu wake ni kumwambia mtoto wako kile ambacho wewe unaona kwamba ni kheri. Unampa mawaidha kwamba mwanangu, mimi nataka ufanye 1 2 3, sitaki 1 2 3, kwa sababu watoto sio wanyama, wanasikia, wanafahamu, wanajua kwamba baba ameniambia kitu fulani. Na vile vile katika suala la kulea, Mtume alitufundisha kwamba muru auladakum bisalah wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum ala tarkiha, waamrisheni watoto wenu kusali wakifika umri wa miaka 7, na wapigeni, wachapeni, yani watieni adabu wakiacha swala. Na hii sio tu kwa kuacha sala hata mtoto akiacha amri za mzazi, akiacha maelekezo ya mzazi kwa njia ya kumwadabisha, ya kumpa adabu, unaweza ukalitumia jambo hilo ikawa ni moja katika malezi, kwa sababu hiyo imeruhusiwa katika dini kama ilivyoruhusiwa katika swala la wadribuhum ala tarkiha. Lakini vile vile njia
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani Sheikh, ngoja tumrudishe Sheikh, naona
Naam. Hello. Naam.
Naam Sheikh, karibu.
Naam, tulikuwa tunajaribu kuchambua swala la Sheikh Ache ambaye alituambia tufanye vipi kama mtoto umemhimiza asifuatane na watu fulani, lakini bado akawa anafuata. Na mmoja miongoni mwa mambo ambayo mzazi anatakiwa kuyafahamu ni kuweza kudhibiti na kucontrol mtoto wake. Usimpe nafasi mtoto ndo akawa baba na baba akawa kama mtoto. Mwalimu pale darasani anatakiwa ajifunze namna ya kucontrol wanafunzi wake. Na watoto ni watu wajanja sana, na watu wakishaanza kidogo kusoma soma nini, inakuwa kuna mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo mzazi, kitu cha kwanza na miongoni mwa mambo anatakiwa ayafanye, hawezi kucontrol hali ya watoto wake kuanzia mwanzo, na hutoweza kucontrol watoto isipokuwa pale utakapokuwa wewe mwenyewe ni mfano kwao. Usifanye makosa mbele ya watoto, usifanye vitu vya ajabu wakati wewe ni mtu mzima, usifanye vitu vya ovyo wakati wewe ni mtu na heshima zako, ili upate kujenga daraja la manufaa kati yako na watoto wako. Na hapo ndipo utakapokuwa hata ukisema neno watakuwa wanakusikiliza, kwa sababu wanajua wewe ni nani, watakuwa wanatii amri zako. Lakini vile vile wakiwa wanakwenda kinyume, unatakiwa utafute njia za busara na hikma zaidi, rudi katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimesema hili swali lako ni muhimu sana na linastahiki hata likafanyiwa darsa ya peke yake ili kuweza kutoa baadhi ya mambo muhimu yaliyofungamana.
Shukran Sheikh.
Naam, nashukuru Shekhe, wallahi nimefaidika kwa kiasi cha kutosha, na Mwenyezi Mungu akulipe kila la khair inshallah.
Amin.
Wote wa jamii almustamiin.
Naam, naona masuala ni mengi, ila ningependelea kukupa nawe fursa uweze kupumzika. Swala la mwisho kuwa la ndugu yangu Abubakar na swala karibu Abubakar.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Alaykum assalam Sheikh Abubakar.
Sasa alikuwa si swali kwa sababu nimesikiliza like kanda zako nyingi katika kufuatiliza YouTube, katika zile kanda ambazo zinasambaziana upande wa WhatsApp zile fupi fupi. Kuna kanda nyingine nimesikiliza ile moja ukizungumzia yani athari Waislamu tabu tuko nayo ile kuhusu mimi, yani nataka hiyo ni kitu less than dakika 5, yani tuzungumzie kidogo, yani kutukumbusha kuhusu ile shida tuko nayo, yani watu kila mmoja kusema mimi mimi, yani umuhimu wa watu kuja pamoja, yani sio kila mmoja kujiona bora kuliko mwingine, yani hata kwa dakika 5 inshallah tukumbushe na sisi, maana najua mimi imenifikia, lakini Niko na shaka wenzangu wengine haikuwafikia, hasa kutukumbusha hiyo, wengine tukumbushike inshallah.
Barakallahu fik Sheikh Abubakar. Kwa hakika Uislamu ni umma, Uislamu ni jamii, Uislamu kama tulivyoambiwa, hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu mmoja, inna ummatakum umma wahida, na umma wenu ni umma mmoja, nyote ni kitu kimoja. Na kila pahala panapozungumziwa Waislamu na Uislamu wanazungumziwa as a team. Huwezi ukawa ni mwenye kufanya mambo peke yako. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali al-jasad alwahid, Waislamu ni kama mwili mmoja, idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljismi bisahri walhumma, ikiuma kidole tu katika mwili mzima, basi mwili mzima unapata habari na unachangia. Uislamu ni wahda, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama jengo, tofali linatia nguvu tofali mwenzake, ndio kunajengwa ukuta. Walmu'min lilmu'min kalyadaini taghsilu ihdahuma al-ukhra, na mu'min kwa mwenzake ni kama mfano mikono miwili, huu unakosha mwenzake, na ndio maana unakamilika. Mtu unaona anakoga vizuri, anajikosha vizuri. Umma, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tuwe kitu kimoja, waman shadda shadda fi nar, na mtu mwenye kujifanya yeye ndio yuko peke yake peke yake akawa hataki umoja, ajue mwisho wake anakwenda motoni. Alaikum biljamaa, kuwe pamoja na watu, jamaa, kundi la watu, ndio Uislamu namna ulivyo. Sasa kitu kinachoharibu Uislamu wetu sisi ni ile taasub, na taasub ambayo imebadilika leo mpaka imekuwa ndio fitna kubwa ya Waislamu, taasub almadhhabi, na watu hawajajua namna ya madhhab, hawajajua namna ya ikhtilaf. Hizi ikhtilafu sio maana yake vita wala matusi kati ya waumini kwa waumini wengine, ni kwamba anta raaita dhalika wa ana raaitu hadha wa anta raaita dhalika wa huwa raa dhalika, ni rai na mambo mengine mengine, lakini sote tunakunywa katika mashrab wahid, na yani kitab na sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waumini, kilichokuwa kimewasumbua leo ni kwamba maadamu wewe hufuati madhehebu yangu mimi, hufuati naloliamini mimi, hukusoma chuo nilichosoma mimi, hukusomeshwa na shekhe aliyenisomesha mimi, basi Uislamu wako wewe ni batil. Na ufika pahali mpaka ikawa watu wanaonana kama ni makafiri wakati ni Waislamu wenzao. Huu ndio msiba mkubwa, wakati tumecreate matabaka, na kwa hakika hili walilitengeza ni mashehe wenyewe, baadhi ya mashehe asif, baadhi ya mashehe ndio wametengeza mianya kama hii na matabaka kama hii, wao wenyewe inakuwa ndio sababu ya kutoa maneno kama hayo kwa wanafunzi wao na wanaowasikiliza, kwamba msimsikilize mtu fulani, mtu fulani hana Uislamu, mtu fulani ni mnafiki, mtu fulani ni fasik, mtu fulani maadamu kasema kitu fulani hana Uislamu tena. Imekuwa sisi ndio tunaugawa Uislamu na pepo na moto, tunatembea nazo mifukoni mwetu, tunamhukumu huyu tukamhukumu yule kama kwamba tumeshushiwa wahi. Hivi vitu ndio leo vilivyovuruga Uislamu, na Waislamu wakawa hawana heshima waliopewa, wameporomoka maadili yao, hakuna mtu anayesema katika Waislamu akasikilizwa. Inaonekana tu ni watu wapo wapo tu, hawana nidhamu, hawana nini akhlaq. Lakini kwa hakika ni lazima turudi katika kitabu chetu na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba pahala popote tukiwepo Waislamu lazima tuwe na kiongozi, tuwe na amiri ambaye atatukusanya, tuwe na heshima kwa ulama, na wao ndio peke yao walikuwa na ahlu lilfatwa, sio fatwa likulli man habba wa dabba, mtu yeyote tu anatoa fatwa. Mtu amesoma kurasa mbili tatu za kitabu, kesho anatoa fatwa, na fatwa zenyewe zote zinatisha, ni za kuwaua Waislamu au za kuwaua hata wasiokuwa Waislamu ambao hawana hatia yoyote. Ni kitu ambacho Uislamu leo umevurugwa kwa hakika kila pahala ulimwenguni kutokamana na baadhi ya mitizamo na mitazamo na madhhab na mienendo ya watu ambayo sio sahihi. Sasa turudi katika kitabu na sunna za Mtume wa salam, ndipo tutapata Uislamu mzuri, na huu mimi huu ubinafsi, anania, mimi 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 ukome, kwa sababu Huwezi ukawa na tabia hiyo ukasalimika, kwa sababu ukishaanza mimi mimi mimi, unaingia katika milango ya mashetani na Iblis min awsa'il abwab, na ndio kitu kilichomfanya mpaka Iblisi akalaaniwa, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Itakuwaje mimi nimsujudie mtu fulani? Huyu Adam ameumba kwa mchanga, mimi ni kwa boa. Hicho ndicho kilichofungua mlango mkubwa mpaka Ibilisi akawa mal'un mpaka siku ya Kiyama. Ana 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 ana. Sasa katika jamii yetu ya Kiislamu akipatikana mtu kila kitu anaona yeye ndo alikuwa na haki zaidi ya kukisema, sio mtu fulani. Jambo zuri fulani limetokea, yeye ndo alikuwa na haki zaidi ya kulisema na kulifundisha, yeye ndo alikuwa na haki zaidi ya kusikilizwa, yeye ndo alikuwa na haki zaidi ya kupata, yeye ndo alikuwa na haki zaidi ya kupewa. Zote hizi zitakupeleka pahali pabaya, ndugu yangu Muislamu. Usiwe hasidi, usiwe muovu, kuwa mtu mwenye kunyenyekea, kuwa mtu wa akhlaq kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, waombee ndugu zako, anayekukosea msamehe, anayepata mpongeze, na wewe mwenyewe uwe mtu wa samhan katika kila jambo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, samhan fi kulli shay, idha baa, idha ishtara, kila kitu uwe ni mtu ambaye watu wanakuona ni mwepesi. Wala khaira fi man la ya'laf wala yulaf. Inshallah, kwa hayo machache, wakati wa magharibi hapa imebakia kama dakika 5 hivi au 10. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, na tukija tena tukionana tutapeana mengine mengi, tutahusiana mengine mengi, na tutakumbushana mengine mengi, kwa sababu sote tunahitaji kukumbushwa.
Shukran.
Shukran, jazakallah khair Sheikh. Nimefurahi kabisa Sheikh, na katika tu hali ya kukujulisha bwana, mimi ni katika wanafunzi wako inshallah, bado kuwa Sheikh, na niombee dua inshallah.
ما شاء الله، هذا لطف منك، تواضع. أكرمك الله يا شيخ أبو بكر.
Naam. Kwa kweli natoa shukrani nyingi kwako Shekhe, na ninge kama nilivyotanguliza ilikuwa nisimamie hapa, lakini ndugu yangu Sheikh Omar ameniomba kama tafadhali tafadhali nipe na swala kidogo nimuulize Sheikh wangu. Nimeona siwezi kukatikiza, ila ni kuhusu ndugu yangu Sheikh Omar naye aweze kutufungia kikao. Karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام شيخ عمر.
Naam, alhamdulillah wakafa wa ba'd. Naam Sheikh, kwa kweli tunapenda kama mmoja miongoni mwa viongozi wa Kiswahili Halaqah anapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa kila neno ambalo limezungumza siku hii ya leo katika kipindi hichi cha Kiswahili Halaqah akuwekee akikubaliwe na Mwenyezi Mungu, na pia na sisi yatufae huku ambayo wasikilizaji.
نعم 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 نعم
Kama ulivyotanguliza hapo Shekhe, ni kwamba muda wa magharibi umesogea, na nilikuwa na swali tu ambalo nataka kuzungumzia, lakini nafikiri ninge kwa sababu ya kuokoa muda wako pia ili utekeleze ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi itabidi labda niulize insha Allah mara nyingine tena tutakapopatikana tena kwenye vipindi vyetu hivi.
نعم. Uliza Sheikh, uliza, tutalizungumza kwa ufupi.
Naam. Shukran Sheikh, niruhusu. Basi swali langu ilikuwa ni kuhusiana na jambo ambalo umelizungumzia kwenye mazungumzo yako ya leo, ni kwamba Waislamu hapo kutoka katika nchi za Kiislamu na wakahamia katika nchi hizi za Kimagharibi. Kwanza kama ulivyosema wanachuoni wa hivi sasa wanasema kwamba itakuwa ni bora zaidi Waislamu hao kuwa na tools, wawe na imani thabiti na elimu iliyokuwa ya hali ya juu ili waje watakapokuja kuhamia huku.
Naam,
Swali langu ni kwamba je, ni usia gani ambao kwamba unatupa watu ambao tuko huku? Kweli mambo mengi sana ambayo yanajulikana hapa, kwamba mambo ya riba na ufuska wa hali ya juu, na kutokutekeleza sala kwa wakati wake kutokana na shughuli nyingi.
naam,
Yaani mambo ni mengi sana, yani tutakuwa hatuna muda wa kuyazungumza yote, lakini ni nasaha gani ambayo unatupa kama wewe ambao unapatikana huko nyumbani kwetu sisi huku? Naam.
Ndio mwisho wa swali.
Swala zuri sana Sheikh, swala zuri sana. Na kwa hakika ulama wamezungumza mambo mengi, na sisi tuna quote, tunapita katika yale waliopita, hatuna nguvu za kuweza kutoa fatwa, lakini wengi wamelizungumzia suala la Muislamu kutoka katika nchi yake iliyokuwa na imani na malezi ya Kiislamu, alafu akaenda katika nchi ambazo hakuna Uislamu au ni mdogo sana au dualul kufri kama wanavyozungumza. Baadhi ya ulama wameharamisha kabisa mtu kutoka katika sehemu za Uislamu akaenda katika sehemu ambazo hakuna Uislamu, kutokamana na zile hatari za kiitikadi ambazo zinaweza zikamvamia Muislamu. Kwa sababu unajua unapotoka pahali kwenda pahala pengine na unaathirika na yale mazingira ya kule, na hili halijifichi kote huko Ulaya, na mabaya yako pahala popote, hata kwetu Afrika yapo, lakini sasa kuna kupitana. Lakini baadhi ya ulama kama nilivyoashiria wamezungumza kwamba mtu anaruhusiwa kwenda katika biladul kufri kukiwa kuna sababu. Miongoni mwa sababu hizo, labda anaenda kutafuta elimu ambayo kwake kule alikotoka haipo, hilo la kwanza. Au anaenda kutafuta tiba kule kwao alikotoka, tiba ile hawezi kuipata mpaka katika nchi kama hizo. La tatu, anaenda kule kwa ajili ya kufanya dawa, walingania watu kwa njia nzuri wapate kuona mwangaza. Wamezungumza mambo mengi, lakini haya ni katika mambo muhimu ambayo wamempa mtu idhni ya kutoka katika biladi lislam labda kwenda katika biladi kufr, kuwe kuna sababu hizi za msingi, baada ya ikhtilafu kubwa walizokuwa wakizungumza ulama. Lakini mwisho ya yote ndo tukafikia katika suala kwamba itakapokuwa mtu akitoka katika majumba yao ya imani na kwenda katika nchi nyingine zisizokuwa za kiimani, ni vyema awe anazo hizo tools, yani nyenzo. Kwanza awe qawi fil i'tiqadi wal iman, imani yake iwe ni qawi, ni very strong, ni Muislamu mzuri, ameiva vizuri, kwa sababu kusiwe na vishawishi ambavyo mara moja tu vitamwangusha kwa lahadhati ula. Ukishafika tu umeshadondoka kiimani kutokana na yale mazingira na mazingara unayoyaona kule. Kama nilivyosema, kuna vijana mimi nimepata kuwahadithiwa na baadhi ya watu wanaokaa Ulaya. Kuna wengine wanatukana kwao walikotoka. Unasikia kuna mmoja anasema, mimi bwana hapa ndo nimeshafika na sirudi tena vumbini kule. Yani anakuita kwao alikokuwa baba na mama ni vumbini, yani sehemu kuna vumbi tu, yeye hana haja tena kurudi sehemu ya vumbi, na huku ndo pahala ameshaona, na huyo ameshaona kila kitu ni halali kwake, riba ni halali kwake, zina ni halali kwake, pombe ni halali kwake. Basi anaona kile anachokiona chote kule ni starehe, ndo amefika pahala pake. Sasa hizi zote zinachangiwa kwamba sehemu aliyotoka hakupata silaha na nyenzo ambazo zinaweza zikamfanya akawa strong na kuweza kuresist baadhi ya vitu kama hivi, na ndio maana ulama wakatoa fatwa zenye kukemea vitu kama hivi. Kwa hiyo mtu anapokuwa huko, kitu kikubwa zaidi ni kuangalia Uislamu wake na angalia Qur'ani na Sunna zinapomwelekeza aishi Kiislamu. Na kwa hakika Waislamu wanahusudiwa sana kwa jinsi ambavyo dini yao imekamilika na namna ambavyo maisha yao wanayaongoza, na kila mmoja leo atakwambia Waislamu peke yao na Uislamu peke yake ndiyo dini ambayo inafuatana na maumbile na tabia za Kiislamu. Sheikh Adhan naona imeadhini na inshallah tufikie hapo, lakini siku yoyote tutakapoweza tena kupata nafasi tunaweza tukalijadili hilo kwa kirefu inshallah. Jazakumullahu khair.
Wa iyyakum aljaza.
Shukran.
Shukran, shukran, nashukuru, imefahamu kabisa. Allah, barakallahu fika Sheikh.
Naam, ndugu zangu, kama tulivyomsikia Sheikh, adhana imetoka huko, ndio anawajibika kwenda kutekeleza salatul maghrib. Kweli Sheikh, tunashukuru sana kwa wakati wako, na insha Allah namuomba Allah akuwafikishe kila la kheri.
Hadi wakati mwingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu Waislamu, na kuzidi kukushukuruni kwa kujiunga nasi kwa muda wote huu kimpata shekhe, na kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni na ajalie yale ambayo kwamba tuliyasikiliza yawe ni mafunzo kwetu, na tuweze kuyatekeleza, na atujalie vile vile kuwe na mwisho mwema insha Allah. Kweli nazitoa shukrani kwa waandalizi na wale wote ambao kwamba waliochangia hadi kumpata shekhe. Si kazi rahisi. Shekhe wetu ni mtu ambaye kwamba yupo na mambo mengi, yupo busy sana, lakini kwa juhudi ambazo kwamba ndugu zetu wamechangia tumeweza kuwasiliana naye na tumefarijika wengi kwa yale ambayo kwamba aliyotufikishia. Nitakuombeni kwa leo inshallah, labda tu nikufikishieni kama ukumbusho tu matangazo yetu ambayo kwamba huwa tunayo kila mara ni matangazo matatu kama ukumbusho. Tangazo la kwanza ni tangazo la jengo ambalo kwamba linafahamika bado linaendelea na misaada yenu inahitajika kwa kile ambacho kwamba Allah amekuwezesheni kwacho. Na tangazo la pili ni kuhusikana na kongamano ambalo kwamba linaandaliwa mwishoni mwa mwaka huu inshallah, ni makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo mwezi wa 12. Fomu zimezagazwa kwa wale ambao kwamba wamekwishazijaza na kuziagiza. Kwa kweli tunawashukuru kwa kazi hiyo, kuwa imeturahisishia kupata idadi ya watu ambao kwamba tutakuwa tutashirikiana nao, na vile vile michango yao tunashukuru kwa kuikusanya na kuonyesha moyo wa kuendesha jambo hili. Tangazo la tatu ni tangazo ambalo kwamba ni la ndugu zetu ambao kwamba tunao watoto labda wanahitaji kusoma Qur'an. Kwa tumeona ni vyema waweze kupata darasa hili kwa sababu ya kuwa maeneo tofauti, waweze kupata darasa hili kupitia njia ya mtandao kama kwenye Skype. Na njia hii labda wengi wanachukulia kuwa ni nzito, lakini ni njia nyepesi sana, watoto wengi watanufaika. Tumepata baadhi ya masala, labda wengi wanataka kujua michango ambayo kwamba itakayohitajika, aidha malipo. Kwa kweli malipo ni itakuwa ni nafuu, ni bei chini sana, na si kwa jingine isipokuwa ni kwa kutaka kumuona kweli mzazi atamuhimiza mtoto wake, kwa sababu sisi wengi watoto wa Kiswahili tuna matatizo. Tunapoambiwa kitu ni kwa bure, huwa tunakichukulia kuwa ni hakina umuhimu, lakini utapoambiwa utoe tano yako utaichukulia labda umuhimu kidogo, utamuhimiza yule mtoto kuchukulia umuhimu katika darasa hilo. Ndio maana tumependelea kuwe kuna mchango kidogo wa kumsukuma yule mzazi aweze kumsukuma mtoto wake kutekeleza na kufuatilia makini kwenye darasa hili. Na kwa yule ambaye kwamba atataka kujiunga, atapendelea kujiunga, aidha atakuwa na swala lolote, anaweza kuwasiliana na ndugu yangu Brother Omar kwenye namba ni maarufu, yani namba zake sijui hata kama nitahitaji kuzirejea tena, ni 202 262 5134. Aidha unaweza ukawasiliana na mimi mwenyewe 512 627 7009. Tukawasiliana nasi tukaelekezana ni njia gani tunaweza tukatumia ili tuweze kuwasajili watoto ambao kwamba watahitaji kusomeshwa Qur'ani tukufu. Kwa leo ni hayo tu, tutakuwa na la ziada. Ningekutakieni siku njema na mapumziko mema kwa wale walio kazini, kazi njema. Hadi hapo wiki ijayo, nitamuomba ndugu yangu Sheikh Acheni aweze kutupa dua ili tufunge kikao.